Siasa za usambazaji wa chakula cha msaada zinazidi kushika kasi. Viongozi wa makanisa katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wakijitokeza kukosoa kitendo cha watu fulani wasiojulikana kusambaza chakula cha sumu kwa wakazi wa kijiji cha Gikambura.
Mwenye alifanya hivyo, sisi kama kiongozi wa kanisa tungependa hatua ichukuliwe, ndiposa kesho mwingine asifanye vile.
Kwa kipindi hiki tunajaa, na ni miezi mingapi? Ni miezi miwili, kuanzia March mpaka mahali tulipo.
Kitendo hicho kiliwaathiri zaidi ya watu 20. Wakfu wake naibu wa rais William Ruto na wabunge Kimani Ichung'wa, John Kiarie wa Dagoretti Kusini na Charles Njagua Kanyi wa Starehe walidaiwa kuhusishwa na chakula hicho, madai ambayo wamepinga vikali. Matamshi ya viongozi wa makanisa eneo la Kikuyu yanajiri huku mratibu wa eneo la kati Wilfred Nyagwanga akiahidi uchunguzi kikamilifu kuhusu tukio hilo, akiwaonya wanaosambaza chakula bila kufuata utaratibu uliotolewa na serikali kuhusu utoaji msaada wa chakula wakati huu wa janga la COVID-19.
Whether he was a politician, you have to follow the law. So we are saying is, we are investigating those who are concerned. If the food is bad, they will be taken to court.
Na huku chakula hicho cha sumu kikipelekwa kwa maabara kwa utafiti zaidi, Wakenya wameonywa dhidi ya kupokea msaada unaotoka kwa watu tofauti, iwe wanasiasa au watu binafsi. Kando na kamati iliyoteuliwa kuhusika na usambazaji, inaonekana ni ujumbe kwa wanasiasa kukoma kupeleka msaada moja kwa moja. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.